Amandus Zelamula. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameishukuru serikali ya India kwa ufadhili wake wa miradi ya maji katika miji 17 nchi ambayo inalenga kupunguza tatizo la maji kwa wananchi wengi nchini. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya maadhimisho ya miaka 68 ya siku ya kitaifa ya Jamhuri ya India ambazo zimeambatana na uzinduzi rasmi wa majengo ya ofisi mpya ya ubalozi wa India hapa nchini, Makamu wa Rais amesema kwa miaka mingi sasa mahusiano ya kindugu baina ya Tanzania na India yamekuwa yakiimarika katika sekta mbalimbali ikiwemo kisiasa, kidiplomasia, kibiashara, masuala ya ulinzi, utamaduni na mwingiliano wa watu na watu. Aidha, ameishukuru serikali ya India kwa msaada wa shilingi milioni 500 kwa wananchi wa mkoa wa Kagera ambao walikumbwa na tetemeko la ardhi mwaka jana. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan pia ametoa salamu za rambirambi kwa serikali ya India kufuatia ajali ya treni iliyotokea katika jimbo la Andhra Pradesh na kusababisha vifo vya watu 30 na kujeruhi wengine.
India, being among our treasured friends, came to our side and donated over 500 Tanzanian shilling million in assistance to the victims of Kagera, and for that we are extremely, extremely, extremely grateful.
Balozi wa India hapa nchini Sandeep Arya amemhakikishia makamu wa rais kuwa serikali ya India itaendelea kudumisha na kuendeleza mahusiano mazuri yaliyopo kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa pande zote mbili. Aziza Bakari, Channel 10.